Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Yaani kuna vitu vinakera, kuna vitu vinachanganya. Hivi wewe kweli wewe unaweza ukajivunia kabisa ukasema wewe ni dada? Wewe kweli kabisa unaweza ukakaa unajivunia kabisa wewe ni dada. Dada ambaye unakosa kuwa mfano, dada ambaye unakosa kuwa kiongozi, dada ambaye unakosa hata kuwa mtu ambaye unaweza ukaekelezeka kwamba huyu mdogo wangu mimi ndo dada yake, anaiga hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe wakuleta mimba hapa, unamfundisha nini mdogo wako? Mdogo wako atajifunza nini kwako wewe? Yaani wewe umebarikiwa migoko, urefu wa bure, shingo imekuchomoka, akili una hata kidogo. Wewe wazimu wewe.
Sitali, nishaongea naye jioni atakuja.
Ongea naye nani? Kwa nini usingeongea naye akaja akajitambulisha hapa? Kwa nini usingeongea naye akaja akatoa barua kiasi kwamba tukasema huyu ni mchumba wa mtu, huyu amechumbiwa? Hata kama unakuja na tatizo kama hili tukasema hawa watu walichumbiana, kuna muda walionana, basi ikatokea itilafu, kuliko wewe unaleta uhuni hapa. Usi uhuni huu. Leta kuleta mambo ya kipumbavu. Aya, mimi nazungumza vipi na watu? Naonekana mimi nimeshindwa kuwatizama nyinyi. Migoko ya bure, akili huna hata kidogo. Aya, wewe leo unafanya hivi, mdogo wako afanyaje? Mdogo wako afanyaje? Dada, kwamba wewe tayari sasa umejiachia, umeenda kubeba mimba ya kihuni mtu. I say, yani wewe umenikwaza. Wewe umenikwaza. Nakwambia hivi, fanya unavyofanya, zungumza mtakavyozungumza, hakikisha huyo mpuzi mwenzio anakuja hapa. Na mkinitibua leo ndoa.
Yaani ndo tatizo lake, unamsubiria mtu muda wote rafiki yangu. Musa wai basi tufanye kitu cha haraka. Sasa kanzu si unamwazima hata jei kanzu unavaa tunaondoka. Sasa nini mpaka sasa hivi tunacholeshana hapa barabarani maana yake ni?
Bwana mdogo, samahani.
Wewe dogo babako.
Kwa hiyo dada mimba ana?
Kevo.
Yaani Kevo na maisha yake yale yote, yani maisha yake mabovu ndio umeamua kwenda kumbebea mimba. Kwa hiyo ndugu yangu umejiachia mwenyewe, yani umejiachia mpaka akakupachika mimba. Maisha haya sasa hivi. Yaani wewe yule pale ilibidi, yani kama unampenda unampenda, lakini pembeni una vitu vyako ambavyo umevipangilia. Haya, una bwana gani mwenye maisha mazuri, mwenye hela, tumpe huyo mtoto.
Mimi sijawahi kutembea na bwana mwingine yoyote zaidi yake.
Kwisha. Yaani una uzuri huo, ulivyo mrembo ndugu yangu kama twiga mrefu, yani wewe mzuri hivyo, ukatembea na kile kijana ume una mtu mwingine wa pembeni. Mimi na udogo wangu wote nimekuzidi mpaka dhambi. Yaani unanichosha unavyoniambia hivi. Yaani kwa hiyo unataka kuniambia mwaka mzima unakula kande, uli ugali. Mtu yule yule tu mmoja, hana hela, hakupi chochote, akakubandika na mimba. Haya, pole, na hongera kwa kuwa mama kijacho.
Shamba nene, unasemaje?
Samahani, kwa na shida na change ya 10,000.
Chenji 10,000 kwa umeona na mimi duka. Wewe si umetoka dukani pale kwamba chenji?
Hayupo pale.
Sasa unaniomba mimi chenji mimi duka. Huo ndio uchuma ulete wenyewe huo. Huo ushamba huo. Wewe unaleta uchawi. Ah, sasa unajua kama mimi nina hela au sina mfukoni?
Yaani nilivyokuona hivi nikajua labda mwenyeji maeneo haya.
Mwenyeji wapi? Umetoka pale dukani, omba chenji dukani, unakuja kuniomba mimi chenji mimi duka mzee wangu.
Dukani pale hayupo, ndio maana nikasema kama unayo nisaidie change.
Ah, sina chenji sasa, ushamba huo. Huo ndio uchawi wenyewe. Yaani sasa umepewa ulisi kidogo unajiona wewe chuma ulete. Na watu wengi ambao mnapewa ulisi, wengi mnakuaga chuma ulete. Huo ushamba na sina hela. Kaombe pale dukani. Hapa kwenyewe kwanza Musa mwenyewe naye ananichelewesha, ananichanganya.
Haya, samahani.
Wewe tembea bwana mshamba wewe. Kitu cha mara moja anakaa muda wote rafiki yangu. Ah.
Inaonekana kaenda mbali.
Sijajua, labda tumsubirie.
Hivi ametoka muda mrefu?
Hapana.
Sasa hivi anarudi, achelewe.
Tumsubiri tu.
Tumsubiri. Na hata ili jambo mimi nataka leo.
Ah, ukiona kimya wapo.
Unajua?
Watu washatoka kwenda kuzurura tena, watu wameacha milango wazi. Ah, nina sawa mimi.
Ili jambo lile liende vizuri kama.
Kuna ugeni eh? Vipi jamani?
Ah, safi, heshima yako mkubwa.
Ah, safi, safi.
Kwema.
Salama kabisa.
Ah, bwana nashukuru Mungu salama.
Kwema eh?
Bwana salama kabisa.
Ah, jamani mbona wengine hamjawapa maji?
Ah,
Ah, juisi.
asante asante.
Haya, karibuni sana.
Ah, bwana kwa majina mimi naitwa Musa. Ah, samahani kwa ujio huu maana wa ghafla. Lakini pia tunaomba radhi kwa kilichotokea. Ehe, sisi ni binadamu, lakini pia ni jambo la heri pia kwa sababu kuna watu wengine wanaenda kwa waganga kienyeji kutafuta hiyo hali, watu wanaoa miaka 5 mtu hajatema mate. Kwa hiyo katika hilo tunashukuru. Ya, lakini pia nimekuja hapa kufanya hili swala liwe vizuri kabisa na mambo yaende safi. Inasa.
Sasa samahani, wewe ulivyozungumza nimekusikia na nimekusikia sana sana sana. Sijaelewa radhi hapa inaombwa kwenye vitu gani? Maana kuna vitu viwili hapa. Nyinyi mnaomba radhi kwenye jambo lipi?
Hapa mimi nilichojia hapa ni kwamba kwa sababu yule si mjamzito. Mjamzito.
Eh? Jamani, wewe nani hapa alofanya uharibifu huo?
Yule kule wa mwisho.
Wewe ndio ulofanya uharibifu huo? Ehe. Kwa hiyo sasa hapa mnaomba radhi kwenye lipi?
Ndio maana nikatanguliza radhi kwa sababu ili swala ni sio
Ndio na mimi nauliza. Kuna haya mawili huyu bwana ameyafanya, na ndio maana nawauliza kwenye lipi mnaomba radhi? Huyo bwana amenitukana, huyo bwana ameniita mimi chuma ulete, huyo bwana ameniita mimi kibonge mchawi, huyo bwana ameniita mimi mwizi, mimi mwanga. Mimi nimetoka hapa, nimekutana naye muda si mrefu, ni masaa kadhaa nimekutana naye, nikamuomba chenji, nilikuwa na noti ya 10,000, nimemwona bwana amesimama, nikamwambia bwana mdogo, una chenji ya 10,000 au wapi naweza kupata chenji ya 10,000? Akamtoka maneno kwamba mimi mchawi, mimi chuma ulete, alafu kumbe wewe tena ndio umeenda kumpa mimba binti yangu. Sasa mimi nimewaelewa na hiyo radhi yenu, nimeelewa na huo msamaha wenu, ila niwaambie kitu kimoja, mimi nimesamehe.
Imekuwaje tena?
Ungezungumza naye tu muelewane. Yaani ni mimba tu.
Nimesamehe kila kitu isipokuwa nawaachia walimwengu. Ehe, kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Nimewaachia ulimwengu.
Ungeongea naye tu wenyewe.
Umesikia? Hapo kila mtu na msalaba wake. Sawa? Ndugu yangu. Kwanza nikutake radhi na nikuombe msamaha wa dhati kabisa kutoka moyoni. Mimi nilichojia hapa nilijua kwamba huyu amemgia ujauzito binti yako. Ndio nilichojia hapa mimi kwamba tuje kuliweka sawa, lakini hayo masuala ya kutukana mimi hayo siyajui. Kwa hiyo ndugu yangu huyu kwanza sina undugu naye, hilo lifahamike na niwe wazi kabisa. Sina undugu naye, simfahamu, ila ni mtu ambaye tunakutanaga mitaani. Akaniomba kutokana na appearance yangu na hizi ndevu, nina hekima, akanitafutia kanzu. Nilikuwa na mavazi yangu haya baba, umeona, na swali yangu hii nimevaa. Kwa hiyo akanitafutia kanzu, akanivisha ili nije hapa kuja kuongea na wewe kuhusiana na masuala ya mimba. Na kuomba kwenye walimwengu, baba, niko chini ya miguu yako. Mimi bado nategemewa, familia yangu tamani, nina mtoto mdogo sana.
Musa.
Nina mtoto mdogo.
Musa.
Kwa hiyo kwenye walimwengu hao naomba unitoe kabisa nisihusike na chochote babangu.
Nani Musa? Musa.
Na kuomba.
Musa.
Unasikia?
Sasa usiwachie walimwengu, hawa ndio kuongea nao.
Naomba baba unisamehe. Niko chini ya miguu yako.
Sawa, haina shida, haina shida.
Sawa eh?
Hawa ndio kuongea nao, sio walimwengu.
Kanzu lako nakuachia.
Walimwengu wako wapi sasa? Hawa ndio kuongea nao Musa, huku sio walimwengu.
Wewe bwana mdogo, ungefanya kila aina ya namna ungeondoka.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one